Kwa tangu tarehe 2 mwezi wa 5 2020 mpaka jana, mimi binafsi ndugu Asheri Mlahangwa ambaye ametajwa kwenye barua ile feki pamoja na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, tulichukua hatua kuandika barua mbalimbali, ambapo na hatua hizo tunaweza tukasema kwanza ilikuwa ni kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kukanusha uvumi wa kwamba nimefukuzwa, kwa sababu jambo hilo halijatokea ndani ya chama changu. Lakini vile vile tulikuwa tumechukua jukumu la pili la kuandika barua mbalimbali kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kumjulisha kuwepo kwa tukio hilo la kumfukuza kutokuwepo kwa tukio hilo la kufukuzwa wanachama ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na viongozi wangu ndio waliomjulisha wakata kuonesha kwamba hapajawahi kufanyika kikao, na viongozi wote wa kata walimjulisha kwamba hawajawahi kufanya uamuzi wa namna hiyo. Lakini sio hivyo tu, viongozi wangu walimjulisha pia kwamba hata Asheri Mlahangwa ambaye pia alitajwa kwenye barua ile alichukua hatua ya kuandika barua kwa mkurugenzi kwamba yeye binafsi ambaye amesikia jina lake likitajwa kwenye vyombo vya habari na ameambatanisha vitambulisho vyake hakushiriki katika jambo la namna hiyo, hakuwahi kuandika barua namna hiyo, na alimtaarifu mkurugenzi kwamba yeye si katibu wa kata ya Ubungo. Lakini vile vile jambo la tatu tulifanya la mwisho la kuandika barua kwa mamlaka zote ambazo tuliziona zinahusiana na jambo hili siku ya Jumatatu, ambapo tukio limetokea Jumamosi, siku ya Jumatatu tulisambaza barua hiyo. Moja, barua zilipelekwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kumfahamisha kile alichokifanya yeye ili aweze kupata muda wa kurudia maamuzi yake na kubatilisha. Lakini la pili vile vile barua zilifika ofisi ya katibu mkuu, tulipeleka barua vile vile kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, ofisi ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na polisi kituo cha wilaya cha polisi Kimara. Halikadhalika vile vile barua zilifika kwa ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai, kwa sababu tuliamini pale kuna forgery, kuna kugushi nyaraka na kutumia majina ya mtu vibaya. Basi tuliandika barua vile vile kwa mpelelezi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kwa ajili ya ufuatiliaji na uchukuaji hatua zaidi.